Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga ametoa taarifa kwa umma na kuelezea kuwa Novemba 21 mwaka 2024 saa 10 na dakika 45 alfajiri huko eneo la Igurusi wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, katika barabara kuu ya Njombe kuelekea Mbeya, gari lenye namba za usajili T 366 EDJ aina ya Toyota Alphard lililokuwa likiendeshwa na Rajabu Swila mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Tabata shule likitokea Dar es Salaam kwenda mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe liliacha barabara wakati dereva wa gari hilo akitaka kulipita gari lililokuwa mbele yake kisha kugonga gema, kupinduka na kusababisha kifo na majeruhi wawili. Aliyefariki katika ajali hiyo ametambulika kwa jina la Aserini Bedoni Mwashiuya mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Tunduma, na majeruhi ambao ni dereva wa gari hilo aitwaye Rajabu Swila na Abeidi Swila, wote wakazi wa Tabata shule jijini Dar es Salaam. Uchunguzi umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva aliyekuwa akiendesha gari namba T 366 EDJ kwa mwendo kasi na kuto kuchukua tahadhari wakati akitaka kulipita gari lililokuwa mbele yake kulikopelekea kushindwa kumudu gari hilo. Gari hilo ambalo lilikuwa likifuatana na magari mengine mawili yaliyokuwa yakisindikiza mwili wa mmoja wa marehemu aliyefariki katika ajali ya ghorofa kuporomoka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi limetoa rai kwa madereva kuzingatia sheria, alama na michoro ya usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika. Kitendo chochote cha ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani hakitavumilika na hatua za kisheria ikiwemo kuwafungia leseni madereva na kuwafikisha mahakamani kutokana na makosa ya kizembe na kutotii kisheria zitachukuliwa. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoani Mbeya Benjamin Kuzaga ikielezea kuhusiana na ajali ya Toyota Alphard iliyomuua mtu mmoja na kujeruhi wawili, ikiwa ni taarifa ya huzuni zaidi inayoongeza uchungu wa manusura pamoja na aliyefariki walikuwa wakimsindikiza binti aliyefariki katika ajali ya kuporomoka kwa ghorofa katika eneo la Kariakoo, aliyefahamika kwa jina moja Neema, ambaye hapo jana aliagwa katika eneo la Tabata na kuanza safari kuelekea Igurusi ama Tunduma mkoani Mbeya. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huu.